Karibu Tuzo Online.
April 17 mwaka 2022 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, tutashuhudia mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Leo tunawatazama Orlando Pirates. Wapinzani hawa wa Simba wanatumia mfumo gani? Wanachezaji wana madhaifu gani na ubora gani? Hapa hapa, kama bado huja subscribe, nikukumbushe kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Siku ya Jumanne, klabu ya Orlando Pirates ilicheza mchezo wa mwisho kabla ya kuanza kujipanga kwa ajili ya kuja kuvaana na mnyama Simba, mchezo ambao ulikuwa ni wa ligi kuu nchini Afrika Kusini ukimalizika kwa suluhu ya bila kufungana, yaani 0-0 dhidi ya timu ya Baroka. Wakati wa mchezo huo kulitokea na taharuki ambayo bado imeleta utata juu ya hali ya wachezaji wawili wa Orlando Pirates, golikipa pamoja na beki wa timu hiyo, ambapo golikipa namba 1 wa Orlando Pirates Richard Ofori mwenye umri wa miaka 28 alipata majeraha kwenye goti baada ya kugongana na beki wake Paseka Mako kwenye mchezo dhidi ya Baroka. Madaktari wamemfanyia uchunguzi na wameona hajapata majeraha makubwa licha ya kuwa wanaendelea kumfanyia matibabu zaidi. Bado haijajulikana kama watakuwepo kwenye mchezo wa Simba ama itakuwa vinginevyo. Sasa twende kutazama kile ambacho tunaenda kukitazama kwa siku ya hii leo. Orlando Pirates wamefunga jumla ya magoli 15 kwenye michezo 6 na kuruhusu magoli 5, yote wakifungwa ugenini, wakifunga magoli 5 nyumbani na magoli 10 wakifunga ugenini. Mfumo ambao wamekuwa wakipenda kutumia wapinzani hao wa Simba ni 4-4-2, yani Diamond 4-1-2-1-2. Mfumo huu ndio umekuwa mfumo wakitumia Orlando Pirates kwenye mechi zao nyingi katika msimu huu. Orlando wamefunga magoli 4 kupitia mipira iliyokufa, yani mipira ya adhabu ndogo na kona. Ndiyo timu iliyonufaika na mipira iliyokufa kuliko timu nyingine yoyote ile. Orlando Pirates wamefunga magoli 3 kutokana na mashambulizi ya kushtukiza, namna ambavyo wanatoka kwenye kushambuliwa kwenda kwenye kushambulia, wanatumia kasi kubwa sana, transition from defense to attack. Kwa sababu wanatumia mfumo wa 4-4-2 ya Diamond, wamekuwa wakitumia sana half space kushambulia kupitia viungo wao, wanacheza kwenye maeneo hayo. Deon Hotto ametengeneza magoli 4 kati ya 15 yaliyofungwa na Orlando katika hatua ya makundi. Ni miongoni mwa wachezaji wao hatari kweli kweli kwenye kikosi cha Orlando Pirates. Kwa sababu wanacheza mfumo wa 4-4-2, wamekuwa na madhaifu kadhaa kwa sababu ya uhitaji wa fullback. Wachezaji wao kushambulia wamekuwa wakijikuta katika hatari ya kuruhusu magoli. Pengine Morrison na Sako wanaweza kuwa muhimu sana kwa Simba kwa ajili ya kutumia madhaifu haya ya Orlando Pirates. Huu ni kwa uchache tu, tutaendelea kukupa tactical analysis mpaka itakapofika Jumapili juu ya wapinzani hawa wa Simba na Simba yenyewe ina nafasi gani kwenye mchezo huu wa robo fainali, mchezo muhimu kweli kweli. Simba wakisema wanataka kufika hatua ya nusu fainali, wamechoka kuishia kwenye robo fainali. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe tena kusubscribe. Hii ni Tuzo Online.